Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ TV? Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ Updates? Jina langu ni The Golden Voice, kazi yangu ni kukuletea yale yote ambayo yanakuwa yamepop kwenye mitandao ya kijamii. Wakati siku ya jana ikiwa ni bata la weekend kwa Watanzania wote ambao wanapenda kufurahia siku zao za mapumziko, nikimaanisha kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara ulikuwa ni usiku ambao ni bora zaidi kwao, kwa sababu kulikuwa na tuzo za Consumer Choice Awards Africa ambazo zilikuwa zinatolewa katika ukumbi wa The Superdome Masaki. Vile vile unachotakiwa kufahamu ni kwamba Consumer Choice Awards, ambazo tuzo hizi zinatolewa kwa wale wafanyabiashara ambazo huduma zao zinakuwa ni bora na za kuaminika kwa wateja wao, na ambao wanakuwa wana vote kwa wafanyabiashara hawa si wengine bali ni watumiaji wao moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii. Katika Consumer Choice Awards Africa, ama niseme Tanzania Consumer Awards Africa, kulikuwa na vipengele vingi, lakini hivi hapa ni baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vinawaniwa. Na katika vipengele hivi nominees wengi kutokea hapa Tanzania wamechukua tuzo hizo. Kulikuwa na kipengele cha the best female brand influencer, best male brand influencer, kulikuwa na fastest growing male entrepreneur, most life influence company in TZ, the most creative and quality makeup artist, most quality baby diapers, msambazaji bora anayeaminika zaidi East Africa. Kulikuwepo kuna kipengele cha mtandao wenye kasi zaidi. Na kutokea hapa Tanzania waliotuwakilisha kwenye upande wa Best Female Brand Influencer pamoja na Best Male Brand Influencer, waliochukua tuzo si wengine bali ni Baba Levo pamoja na Hamisa Mobeto. Na kwa upande wa mtandao wenye kasi zaidi, Yas ama niseme Tigo kama ambavyo ilikuwa ikitambulika hapo awali, wamechukua kipengele hicho hapo. Na the fastest growing male entrepreneur si mwingine, tuzo imeenda kwa Fred Vunjabei, japo hakuweza kufika kuchukua tuzo hiyo, lakini timu yake ya Vunja Bei walifika na kuchukua tuzo hiyo. Na the most life insurance company, tuzo imeenda kwa Jubilee Life Insurance, ambapo wapiga kura wameiamini na kuona kwamba inastahili kuchukua tuzo hiyo. Basi Jubilee Life Insurance imenyakua tuzo hiyo ya the most life insurance company hapa Tanzania. Lakini tukija kwenye upande wa the most creative and quality makeup artist, tuzo imeenda kwa Jessica Beautiful, ambapo shangwe la kibabe limetokea baada ya kutangazwa mshindi wa tuzo hii. Tunaona ni kwa namna gani jinsi ambavyo Tanzania kuwa na wawakilishi wazuri katika vipengele hivi hapo nilivyovitaja. Lakini kwa upande mwingine tuzo ya the most quality baby diaper imeenda kwa Kiss Kids. Lakini tukienda katika kipengele cha msambazaji bora wa bidhaa anayeaminika zaidi East Africa, tuzo hii imeenda kwa Bakhresa Group, ndio wamechukua tuzo hii. Kwa namna gani ambavyo watumiaji wake wamemwamini na wamethibitisha hiyo kwamba Bakhresa anastahili kuchukua tuzo hiyo. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Consumer Choice Awards Africa, ambayo inafahamika kama Tanzania Consumer Choice Awards, hizi zilianzishwa mwaka 2019 hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na lengo la Consumer Choice Awards Africa ni kukuza ushindani miongoni mwa makampuni na biashara katika bara la Afrika, kutetea ubora wa bidhaa na huduma zinazotolewa kwa wateja, kukuza utambuzi na uchapakazi wa bidhaa na kwa watoa huduma kupitia watumiaji wao wa moja kwa moja. Lakini vile vile lengo lao ni kukuza ubunifu wa bidhaa na huduma mpya. Na Consumer Choice Awards Africa imetoa tuzo takribani 210 kwa zaidi ya nchi 54 ambayo imekuwa zikihudumia. Na tangu kuanzishwa kwa Consumer Choice Awards kumepanua ushawishi wake kwa bara la Afrika kwa kuleta mataifa yote katika jukwaa moja kupitia upigwaji kura mitandaoni. Naweza kusema kwamba Consumer Choice Awards imefungua milango kwa Watanzania kwa sababu kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, ama niseme miaka inavyozidi kwenda, tunaona kumekuwa na wazalishaji wengi sana katika upande wa biashara. Ushindani umekuwa ni mwingi sana, kama ambavyo wao walivyokuwa wakitaka, basi ndivyo hivyo ambavyo inakuwa. Dondosha komenti yako na utuambie umeonaje hii Consumer Choice Awards, vipengele ambavyo vimekuwa vikiwaniwa. Je, waliopata walikuwa wakistahili kupata tuzo hizo ama hawakuwa wakistahili? Unyama ni nini? Ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ TV, kwa sababu kupitia HOTBIZ Updates unaweza ukayapata yote ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi jina langu ni The Golden Voice. Till the next time, bye bye.